Niaje bwana? Welcome to the official presidential residence. Karibuni ndugu zangu.
Yo, Eric, vipi vipi? Hey, but this is amazing.
Asante sana.
Tuambie, yani tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja na unaijua mwenyewe. Naomba utueleze.
Mimi najua, mimi naelewa.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya hii nyumba ambaye is the official residence of the president of comedy, na kuna sababu tuko hapa.
Yeah.
Sababu tatu, hata zinaweza kuwa ni mingi. Kuna juzi nimepata mathreat moja mbili tatu.
Yeah.
Sasa kuna kazi nataka kuanza from 19 October, na mimi lazima nikuwe mahali niko safe.
Yeah.
Watu wa Kenya wataelewa 19. Kwa sasa ikifika watasema oh, tumekuelewa.
Yeah. The big announcement.
It's very big announcement, itatingisha Kenya na itasikika Afrika.
Yeah. Kabisa. Okay.
Inaweza tingisha hata hii continent. So hii fence kwanza lazima tupige na electric.
Yeah.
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 So nitakuwa hapa for 19 days. Sasa ukitaka kuja President Ali kuja utakunywa chai.
Nice.
Hii ndio nyumba sasa official.
Yeah.
Nitakuwa na
19 days of creation. Why specifically 19?
No, tunakuwa hapa mpaka 19, not 19 days.
Oh, mpaka 19. Okay. So utakuwa unafanya nini specifically?
Nitakuwa najitayarisha kutingisha Kenya.
Okay.
Kenya haitabaki the same. It will change, bro. And I can promise. Mimi sije kupromise nikakosa. Haijaifanyika.
Yeah.
So this time once and for all we want to change this country.
Yeah.
Na hiyo ripple effect itasikika Afrika yote.
Yeah.
Tarehe 19 Oktoba. Sasa hii ni kuprepare, lazima nikuwe mahali niko na feel safe, very removed and also for creativity.
Yeah.
Zile idea tunapanga za kuchange nchi.
So it has nothing to do with politics, but everything to do with entertainment.
It has everything to do with entertainment, it has everything to do with politics, it has everything to do with our Kenyan lives, Kenyans being happy, it has everything to do with Kenyans being successful and changing the status quo.
Okay.
Kuna vitu lazima tugeuze, na mimi naona niko na hiyo power na wewe uko na hiyo power, lakini mimi nimeamua lazima nita go down the history kama kijana mwenye alichange nchi yake.
Yeah. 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 Yeah.
Na umesema ati unataka kukua hapa ndio ukuwe pahali safe, na leo hatujaona kama uko na security guards wako.
Kuna security tunakuja hapa, tunataka kuleta AP hapa, wale Ruto alikataa. Tuwalete hapa na GSU.
Yeah.
Tumeuliza lawyer tukaambiwa tunaweza pata. Maanake hiyo ni it's my legal right to get security. Especially juu nimetumia ma message na niko nazo hapa na polisi wako nazo. Nishawatumia pia.
Pengine unaweza ukatuambia nani wamekutumia zile messages?
Ni watu wengine nawajua, wengine siwajui. Mimi nawajua sauti.
Threat zenyewe zinasema. Threat zenyewe zinasema aje?
Threat ni peni mbili. Sasa tuna threaten ERIC OMONDI vipi?
Wana
Sumuni sumuni, bado juu kuthreaten hapa Kenya.
ndogo ndogo.
Waende shule za kuthreateniwa kule Russia, wafundishwe kuthreaten mtu.
Yeah. Yeah.
Unaweza tuambia wanakuthreaten kwa sababu ya history ya Fagia Wote au kwa sababu ya
Sijui wanasema nitajua Kenya iko na wenyewe. Hiyo ujinga yangu. Stick to your comedy. Go stick to comedy. We will show you and we're giving you 14 days. And that's why I told you that I've worked for 14 years. And the people I know for their selfish reason, political reasons, where some have sent me threats. Now they're saying this is not my house. After I've worked for 14 years, who doesn't know ERIC OMONDI? Niliingia Churchill Live 2008. I have worked my ass off for 14 years. This is nothing, bwana. If you went to America, Kevin Hart owns 5 houses. Because the American culture believes that hard work pays. But in Africa and Kenya, atini kaezi eka nyumba yake, BNB. I'm rarely here. Bro, these are all my documents, yeah? This is my father's death certificate. That's William Oduor Omondi. This is my KCPE. Nimeziweka zote. This is my KCSE, Kisumu Boys. This iko ingine Kondele Primary. This is the title deed of this house. Take it, bro. Take it. Anza kwanza hapa. This is certified. This is the original title deed from the Kenyan government. What is that? It says this is Eric Otieno Omondi ID number. That's my ID. PO Box, Nairobi. Is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title, subject to the entries in register. Iko wapi? Nairobi, Karen. Enda muangalie hiyo number. Yeah? Here it is. When is the date? Take it. 7th day of September 2021. Chukua hapa bwana. 2021. We must start, and I don't even know. I've talked to my lawyer. I don't know if this is the right thing, but I think it is right that people know that comedy can pay, and music will pay, and football will pay. And we need to start cultivating a culture of showing people that when you put in the work, you get the results. Ukilima, Utavuna. And watoto wetu wajue it's possible. Hii kitu kusema ati usanii, wasanii ni wapupa. Wasanii si wapupa bana. God has blessed us with talents and gifts, and we have used them. And it is uncouth, it is backward, it is primitive to take this as something so big that you cannot believe. Why shouldn't ERIC OMONDI have 10 houses? He's the top comedian in Africa, which is a continent. Sasa kama ERIC OMONDI ana, so if this is surprising you, sasa what about the normal Kenyan mwenye anaamka 8? So unaniambia hata kuwa na nyumba? We must rectify this country. Na lazima tuanzishe culture ya kuongea ukweli na kuencourageana. Nonsense.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa peji nyingi za gossips nchini Kenya, lakini pia blogs mbalimbali za nchini Kenya, utagundua kwamba kuna video ambayo inasambaa sana saizi inamuonyesha ERIC OMONDI, hiyo ambayo nimekuwekea hapo mwanzo, akilalamikia watu ambao wana wivu, watu ambao wana kwa namna alivyozungumza yeye kwamba wana interest zao za kisiasa, wakiclaim nyumba ambayo aliipost kwamba si nyumba yake. Sasa ameamua kurekodi video ambayo inamuonyesha akiwa na nyaraka kibao na kuthibitisha umiliki wa nyumba hiyo. Of course ni nyumba fulani ya kishua, nyumba kubwa ambayo ni ya kisasa zaidi. Sasa hasira na kuchafuka kwa ERIC OMONDI kumesababisha nchini Kenya wafuasi wengi wa msanii huyo wa uchekeshaji kuchafukwa zaidi ya yeye alivyochafukwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa burudani, hasa upande huu wa gossips. Naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Ungana nami katika hii video fupi nikujuza kinachoendelea saizi nchini Kenya, ambako of course mchekeshaji ERIC OMONDI ameonyesha hasira kabisa ya watu ambao wanahisi hana labda hafai kumiliki mjengo huo. Of course ni bonge moja la nyumba ambayo ameshare anaimiliki. Na labda nikukumbushe kitu kimoja kwamba ERIC OMONDI aliweka nyumba hiyo kubwa sana ambayo ina swimming pool pia kubwa vile vile, na kuandika kwamba this is what 14 years of consistency, persistence and hard work looks like. Welcome to the official resident of the President of Comedy Africa. 19th October, we change everything from here. Hapa aliandika ujumbe huu akimaanisha kwamba hii ndo maana halisi ya ustahimilivu wa miaka 14, uvumilivu na kazi, kufanya kazi kwa juhudi ama kwa bidii zaidi. Karibu katika makazi halisi na official ya rais wa vichekesho nchi barani Afrika. Tarehe 19 mwezi wa 10 tunaenda kubadilisha kila kitu kutoka hapa, akimaanisha kwamba tarehe 19 mwezi wa 10 itakuwa kutakuwa na tukio kubwa sana ambalo ERIC OMONDI ameshare na sisi. Of course alionyesha pia mjengo huo ambao amesema ni welcome to the official residence of President of Comedy Africa. It is from this location that we will shake this country on 19th October. Anasema hapa ndipo ambapo tutatikisa nchi hiyo tarehe 19 ya mwezi wa 10. Sasa inaonyesha kwamba ni kuna watu nchini Kenya ambao walisema hawako ama na hiyo nyumba si ya ERIC OMONDI, kwamba hiyo nyumba ERIC OMONDI hamiliki. Of course amejirekodi akiwa na hasira kabisa na anaongea akionyesha kabisa kwamba hajafurahishwa na jambo hilo. Gossip peji nyingi za Kenya zimeposti, kwa mfano Ghafla Kenya wao wameposti pia nao video hiyo hiyo ambayo ERIC OMONDI Ameirekodi kwa akiandika "Eric Omondi address the nation with regards to his house in Karen", kwamba ameamua kuijulisha nchi ya mataifa kuhusiana na nyumba yake iliyoko huko Karen, ambayo anasema "Eric Omondi address the nation, he showed a little deed as a proof of ownership of his house in Karen", ambayo ameonyesha vile vithibitisho ama viambatanishi vya umiliki halisi halali wa nyumba yake iliyoko huko Karen nchini Kenya. Of course kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Eric anamiliki mjumba wa kifahari kama huu, inakuwaje? Na baadhi ya mapaparazi tuseme na watu ambao yeye Eric amesema hawamtakii mema, ni wivu usiokuwa na maana, wanasema yeye hana uwezo wa kumiliki nyumba hiyo. Lakini pia kuna Nairobi Gossip Club wao wamesema "Eric Omondi addressed claims that new house in Karen is an Airbnb displays title deed", kwamba yeye ameamua kuwathibitishia kwamba wale wanaosema nyumba hiyo si ya kwake, kwamba nyumba ni ya kwake na wasizungumze jambo lolote, jambo ambalo of course kwa namna moja ama nyingine limezua utata sana huko nchini Kenya. Na of course kwa namna moja ama nyingine tunajua kitu cha wivu, ndugu mpenzi mtazamaji, huwa hakidumu. Jambo ambalo linaonyesha wivu ama mtu kuto furahishwa na maendeleo ama na mafanikio ya mwenzio ni jambo ambalo si jema sana. Wanasema wivu haujengi. Of course wivu haujengi. Sasa Eric Omondi ameamua kuachana live wazi wazi watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameonyesha ni wivu kwa upande wake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini na wewe umekutana na watu wa namna hii, mambo ya namna hii ambayo of course yanaonyesha wivu uliopindukia. Sasa Eric Omondi ameamua kuwatolea uvivu watu hao. Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Kumbuka tu kwamba Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye video zetu. Tunajitahidi sana kujibu comment za wafuasi wetu.